642 kutoka vituo 25 wanatuhumiwa kufanya udanganyifu. Matokeo yao yamezuiliwa kwa mujibu wa kifungu cha 57 mabano B cha kanuni za Baraza la Mitihani la Zanzibar ya mwaka 2014 hadi uchunguzi utakapokamilika, na kwa watahiniwa ambao watapatikana na hatia watafutiwa matokeo yao kwa mujibu wa kifungu cha 6 mabano 1 cha sheria namba 6 ya mwaka 2012 ya Baraza la Mitihani la Zanzibar, ikisomwa sambamba na kifungu nambari 58 mabano 1 cha kanuni za mitihani za Baraza la Mitihani za mwaka 2014. Wasimamizi wa mitihani na wale wote watakaobainika na makosa ya kujihusisha na udanganyifu wa mitihani watachukuliwa hatua za kinidhamu zinazofaa. Uongozi wa skuli zilizobainika kufanya udanganyifu katika kuwasilishaji wa alama endelevu kwa mtihani wa darasa la saba wa mwaka 2024 watachukuliwa hatua za kinidhamu zinazofaa. Asanteni kwa kunisikiliza.